Wangu umesema wewe ni yatima.
Yeah, bro, mimi kwa nini yatima? Yaani ulivyosema tu hivyo tena nimeshashikwa na machungu. Yaani bro, mimi nakumbuka wazazi wangu, yaani bro umenikumbusha machungu, yaani nakumbuka wazazi wangu mimi. Ah.
Hebu ngoja ngoja kwanza.
Yaani bro, ulivyosema tu hivyo mimi nimeshikwa na machungu, nimewakumbuka ghafla.
Hizi nguo ulizovaa ni za kwangu. Naona namna ulivyozivaa hivi. Ndio vaji gani?
Yaani mimi baba yangu mzazi alikuwa anapenda kuvaa kama hivi. Kwa hapa nilivyovaa na mwenzi. Baba alikuwa kila anapoenda kazini lazima avae kama hivi. Na alikuwa anapenda kunivalisha mimi akiwa ananipeleka shuleni. Namkumbuka baba mimi.
Shule gani na ofisi gani wanafanya baba yako anaruhusu watu wanavaa hivi?
Eh?
Yaani shule gani na ofisi gani wanaruhusu kama baba yako alikuwa anavaa hivi au shule kwa unasoma kwa mnavaa nguo hivi?
Sijui Tegeta, nahisi kati ya Tegeta au nanili, sijui kati ya Chang'ombe kule. Yaani mimi sasa nifanyaje? Ni kuna muda brother mimi nakuwa nakumbuka wazazi wangu. Yaani mimi wazazi wangu jamani.
Hebu ngoja kwanza. Umesema umekuja lini?
Nimekuja juzi.
Mbona sielewi? Mke wangu anasema umekuja leo, anasema umekuja juzi.
Yaani tulikuwa tunamaanisha juzi, jana na leo.
Oh, unajua bro sikuelewi. Usije unajifanya yatima afu kumbe unatembea na mke wangu.
Wallahi bro, mimi siwezi nikakudanganya. Mimi sitoki na. Yaani kwa nini nitoke na mke wa watu wakati kuna sehemu ambapo naweza nikapata wachumba na marafiki wa ipo? Kuna dating hapo inaitwa Survive. Umo unapata zako wachumba, unapata zako marafiki, una download App Store, una download Play Store. Kwa nini nitembee na mke wa watu wakati application ya Survive ipo? Ni yatima brother.
Lakini pole sana kuondokea na wazazi wote wawili sio jambo dogo.
Brother, naumia ulivyosema hivyo, nakumbuka wazazi wangu. Namkumbuka baba, namkumbuka mama mimi.
Simu yako inaita huko.
Achana nao wao, nataka nikumbushe majonzi.
Ni mama yako mzazi ndo anapiga.
Eh?
Mama yako mzazi ndo anapiga.
Bas.
Mama Jau.